Napenda kuleta mapendekezo ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama ifuatavyo. Tunatarajia kutumia jumla shilingi bilioni 1,941,122,000 kwa miradi ya ukarabati wa barabara, makaravati na madaraja, usimamizi na utawala pamoja na miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 2023 2022 2023 tunatarajia kufanya matengenezo kwa kiwango cha lami kilomita 1.2, matengenezo ya mara kwa mara kilomita 8.62, matengenezo ya sehemu korofi kilomita 1.7, matengenezo maalum ya muda maalum kilomita 45.3, matengenezo ya madaraja madogo pamoja na makaravati 17, pamoja na ujenzi wa madaraja makubwa mawili pamoja na usanifu wa madaraja hayo.
Kwa upande wa TARURA, kama mwezeshaji alivyosema kwamba imetengwa zaidi ya bilioni 1, kwa sisi wananchi wa halmashauri wa mji wa Mbinga, naamini pia tutakwenda kunufaika kwa kufungua barabara zetu za mitaa ambazo zitajengwa kwa kiwango cha vumbi, changarawe, lakini ziko barabara ambazo zitaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni fursa kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbinga, kwa sababu pia bodaboda watapata nafasi ya kufanya shughuli zao kiurahisi, lakini pia tukifungua barabara nyingi zitatusaidia hata kwenye kukuza kipato au kukuza mapato ya halmashauri ya mji wa Mbinga, kwa sababu ziko barabara ambazo zinatokea vijijini kuja mjini na ndiko yanakotoka mazao mengi ili kuweza kufika sokoni.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.